Siku za hivi karibuni kwenye mikutano ya hadhara ambayo mnaendelea kufanya Zanzibar, chama cha ACT Wazalendo, wewe umekuwa ukizungumza kwenye mikutano hii ya hadhara na sana sana umekuwa ukizungumza mambo mengi, lakini moja kati ya jambo ambalo umekuwa ukilizungumza ni kuhusiana na namna Rais Hussein Mwinyi anavyoendesha serikali yake au anavyoendesha nchi kwa ujumla. Na moja kati ya kitu ambacho umekizungumza particularly kwa siku za karibuni ni zile shutuma kwamba anatoa kazi au zabuni za kazi mbalimbali za serikali kwa ndugu, marafiki na familia yake. Rais yeye mwenyewe Mwinyi amekanusha, hajakanusha kusema kweli, ameonyesha tu kusikitika na akisema kwamba tuhuma hizo hazijawasilishwa, hazijaambatanishwa na ushahidi wowote. Na swali langu lilikuwa ni kwamba unadhani ni haki kwa kiongozi kama wewe wadhifa yako kumshutumu rais wa nchi kwa na vitu ambavyo hauna ushahidi navyo?
Vizuri sana, swala zuri sana Khalifa. Nadhani kwanza niweke wazi kwamba katika hotuba zangu zote hakuna pale ambapo nilimtaja mtu. Na nilifanya hivyo sio kwa bahati mbaya, nilifanya hivyo kwa maksudi, kwa sababu nashukuru kwamba tumepata bahati ya kulelewa na kiongozi wa kisiasa wa kaliba ya Maalim Seif ambaye alikuwa anakufanya ujue unazungumza nini, vipi, wapi na kwa namna gani. Kwa hivyo kwanza sikutaja mtu jina, na kwangu mimi reaction au namna ilivyopokelewa na hasa na mwenyewe Rais Hussein Mwinyi ni kama vile ametafsiri kwamba imemwelekezea yeye moja kwa moja. Lakini kusema hivyo, tuseme kwamba bila shaka nilichokisema ilikuwa kimeelekezwa kwenye serikali ambayo yeye ndio anaiongoza, na kinapoelekezwa katika serikali ambayo wewe ukiwa rais, basi huwezi kukwepa lawama hata kama pengine hakikuhusu moja kwa moja. Katika mfumo wa presidential system au mfumo unaoongozwa na rais mwenye madaraka, executive president, kuna usemi maarufu ambao ulirithiwa kutoka Marekani, wanasema the buck stop at the president. Kwa hivyo ni kwamba utaposukuma jambo lolote, hatimaye mwisho litaishia kwa kiongozi mkuu wa serikali ambaye katika mfumo wa jamhuri unaoongozwa na rais nasimama kwa rais. Sasa tukizungumza haya ambayo nimeyazungumza, tumeyazungumza kwa nini? Kwa sababu nchi zetu hizi zimetoka mbali sana katika masuala mazima ya uendeshaji wa serikali na vile vile masuala ya huduma mbalimbali ambazo serikali inakuwa inazitoa na vile vile huduma ambazo serikali inazihitaji, iwe kwa kuhitaji bidhaa au kwa kuhitaji huduma, kwa maana goods or services. Na baada ya misukosuko mingi kuna mabadiliko yamefanyika ili kuongeza uwazi katika uendeshaji masuala ya nchi na vile vile kuondesha au kuondosha matumizi mabaya ya madaraka. Moja katika eneo hili lililofanyika ni kupitisha sheria ya manunuzi ya umma, the Public Procurement Act, na sheria ile imeweka taratibu zake. Kwa hakika, kwa mfano kwa Zanzibar kumeundwa kuna vitu vinavyoitwa Procurement Management Units, PMU, ambazo ziko katika kila wizara ya serikali na katika kila shirika au taasisi mbalimbali za serikali. Kwa hivyo kiuhalisia, moja katika matatizo sugu ambayo yamekuwepo katika serikali zetu imekuwa ni jinsi gani zabuni zinatolewa serikali inapokuwa inapotaka huduma au inapotaka bidhaa mbalimbali, iwe katika ujenzi, iwe katika masuala ya pengine utoaji wa huduma mahsusi katika maeneo mahsusi. Na mara nyingi utakuta katika yale maeneo ambapo yanajumuisha matumizi makubwa kwa upande wa serikali, basi bado tuna tatizo kubwa sana la uwazi. Kwa hivyo nilipotoa tuhuma zile, ni swala kwamba masuala haya hayafanywi kwa uwazi. Na kwa hakika, na bado hata hapa leo sitaki kutoa mifano mahsusi, lakini ukiangalia tumesema hapa Kwa lugha ya jumla jumla tutasema kwamba tumeona kuna ujenzi unafanyika Zanzibar, ujenzi wa masoko, umeona. Lakini swali linalojiuliza ni kwamba lini palitangazwa zabuni, palitangazwa tenda kwamba serikali inakusudia kujenga masoko aina pala fulani yenye mahitaji ya namna fulani, na kwa hivyo yoyote ambaye anajiona kwamba ana uwezo aombe zabuni katika masuala haya.
Hilo umelizungumzia, lakini ninachotaka kufahamu ni kwamba kwa sababu yeye mwenyewe anadhani kwamba hayo madai hayana ushahidi, na ni kitu kimoja kusema kwamba utaratibu wa kutoa zabuni haufati sheria au hauko wazi, na ni kitu kingine kabisa kusema kwamba kazi zinatolewa kwa ndugu na familia wa viongozi.
Ndio nasema nilikuwa nakuja huko huko. Kwa hiyo tusema kwamba unapokuwa hakuna uwazi katika masuala haya, kwanza kunakaribisha watu kuibua wasiwasi juu ya masuala haya. Lakini Zanzibar ni pahala padogo, umeona, tunajuana na haya mambo yanaonekana. Kwa hivyo sisi kwa sasa tumemkumbusha, na hata mimi juzi katika hotuba ambayo nimetoa ikiwa ni reaction baada ya maelezo ambayo yametolewa na upande wa serikali, nimesisitiza hilo kwamba vitu hivi viwekwe wazi, sababu vitapowekwa wazi tutajua nani ni mnufaika wa tenda hizi.
Unataka kusema kwamba kauli yako ya kusema kwamba ndugu na marafiki wa viongozi, kwa sababu hukumtaja Rais Mwinyi kama ulivyozungumza, ni sahihi kabisa, wa viongozi wa serikali wananufaika na tenda au zabuni zinazotolewa serikali, ni hisia tu. Yaani unahisi kwa sababu unaona mchakato hukuwa wazi, kwa hiyo unahisi kwamba hizi zabuni zitakuwa zinapelekwa kwa ndugu zao, kwa familia zao, na si kwamba ni kitu ambacho una ushahidi nacho. Kwa mfano ukiitwa mahakamani, kwa mfano sema lete ushahidi wa hichi unachokizungumza, upo unao uwezo wa kupeleka ushahidi mahakamani?
Nachosema kwamba suala la ushahidi, proof, itarudi kwa serikali. So kwa kusema kwamba ni jukumu la serikali kueleza uwazi, na watapotoa huo ushahidi ndio utapotusaidia sisi kuonesha nani anahusika na kufaidika na zabuni hizi. Lakini tutakuhakikishia tu kwamba kwa yeyote ambaye ananifahamu, huwa sina kawaida ya kuzungumza kitu kwa hisia au kwa kusukuma tu. Kama nisema kwa sasa hivi nimeamua kuliachia pale, lakini nataka nikuhakikishie kwamba tulipozungumza hayo masuala yanafahamika Zanzibar, na kuna masuala mengi ambayo yanahitaji majibu juu ya waliofaidika na zabuni hizi ambazo zimetolewa.
Unataka unanithibitishia kwamba ushahidi unao?
Yes.
Okay.